Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika Uislamu, namshukuru Allah kwa kunijalia muda huu kuwa na nyinyi na kumshukuru pia Allah kwa neema mbalimbali alizotupa ikiwemo kuudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na pia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Injinia Kilima alivyozungumza, na pia nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa msikiti, imamu na timu yake na Injinia Kilima kama mratibu. Hii ni mara nyingine tena ya kuja kujumuika na nyinyi katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mada yetu ya leo inasema mahimizo ya Uislamu kutunza mazingira. Kama nilivyofahamishwa, naitwa Dr. Pazi Mwenyemvua Semili, na mada hii inatolewa leo hapa Masjid Answari Kinondoni, Dar es Salaam, tarehe 5 mwezi wa 4 2024, kalenda hii ambayo sio ya Kiislamu. Naam, katika hii mada mahimizo ya Uislamu kuhusu kutunza mazingira, hapa tuna maneno mawili ambayo ndiyo yanabeba hii mada, na napenda nianze kuyazungumza hayo maneno. Neno la kwanza ni Uislamu, nini Uislamu? Na neno la pili ni mazingira, nini mazingira? Nini Uislamu? Ukichukua vitabu mbalimbali vya wanachuoni, kila mmoja ameuelezea Uislamu kwa staili yake, lakini ukiingia katika mtandao wa Al-Hidaya, huu ni mtandao wa Waislamu wanaokazia sana mafundisho ya Kiislamu kwa kuzingatia Qurani na Sunna. Wanasema Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha na kufuata maamrisho yake kwa utii na kuepukana na shirki. Sasa utawezaje wewe kujisalimisha kwa Allah? Lazima ufuate Qur'an na Sunna. Kwa hiyo basi katika Uislamu kama tunavyojua kwamba Qur'an na Sunna ni rejea kubwa kabisa katika kuufahamu Uislamu. Kwa hiyo inshallah na sisi katika mada yetu hii tutatazama pia Qur'an, tutatazama pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sehemu ya Sunna. Kuhusu mazingira pia wataalamu wameeleza maana tofauti tofauti, lakini kwa lugha nyepesi kabisa, ili kuyafahamu mazingira, mchukue binadamu muweke hapa, halafu muangalie huyu binadamu anazungukwa na vitu gani. Kwa hiyo binadamu jumlisha vitu vinavyomzunguka, hapo unapata kitu kinachoitwa mazingira. Kwa hiyo basi huyu mwanadamu anazungukwa na vitu ambavyo tunaweza tukaviweka katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni vitu ambavyo vina uhai kama binadamu mwenyewe. Kwa mfano, binadamu anazungukwa na mimea, mimea ina uhai, anazungukwa na wanyama, wanyama wana uhai na kadhalika. Lakini pia huyu binadamu anazungukwa na vitu vingine ambavyo havina uhai kama vile ardhi, kama vile mawe, kama vile jua, mwezi, mito, bahari. Hivi vyote vinamzunguka mwanadamu. Kwa hiyo hayo yote kwa pamoja ndio yanaitwa mazingira. Sasa kuna bahati mbaya katika jamii ya Kiislamu, mambo mengi hayaonekani kama ni ya Kiislamu, mtu anayaona kama ni mambo labda ya kizungu. Kwa mfano, katika mada ambayo huwa nazungumza, sikupata fursa inshallah kuzungumza Ramadhani hii hapa, ni kuhusu mlo bora kwa aliyefunga Ramadhani. Katika mafundisho ya lishe, binadamu anatakiwa mchana, asubuhi akipata kifungua kinywa, ile miezi ambayo sio ya mfungo, anatakiwa apate kifungua kinywa chake na mboga za majani. Lakini pia mchana akipata mlo wa mchana, kitaalam pia anatakiwa apate na mboga za majani.
Lakini pia usiku akipata mlo wake wa usiku pia anatakiwa apate mboga za majani. Sasa katika mwezi wa Ramadhani, kama umefanya utafiti au kama bado tuna siku takriban labda 5 4, fanya utafiti futari za Waislamu, ule mlo wa futari wa Waislamu kuna mboga za majani? Kwa maneno mengine, huyu Muislamu labda atakula daku ndo ataweka mboga za majani, wakati kitaalamu inatakiwa ule mboga za majani mara tatu, lakini unakula mboga za majani labda mara moja au mwingine hali kabisa. Futari haina mboga za majani, daku halina mboga za majani. Sasa mwingine ukimuhimiza bado anaona kwamba huo ni uzungu, lakini ukirejea katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anazungumza aya mbalimbali, miongoni mwa vitu alivyotuumbia ni mimea hii mbalimbali pamoja na mboga mboga. Sasa hizi sio za wazungu tu, lakini pamoja na sisi Waislamu huenda ndio tukawa hasa kusudio tupate afya njema tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kamilifu. Kwa hiyo basi kuna ufahamu mbaya, kuna mambo ambayo mtu hayauanishi na Uislamu. Labda akija msikitini hapa, kama vile mnaswalia maiti, tunaswali swala tano, tunafunga Ramadhani, ndio anayaona ya Kiislamu. Lakini ukitoka nje ya msikiti sasa, akitazama bahari, akitazama misitu na viumbe vingine, hauoni Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tu ya mapokeo yetu mara nyingine hayakuwa mazuri. Kwa hiyo katika Uislamu mazingira ni vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu, miongoni mwa vilivyopo ikiwemo hewa, maji, viumbe vyote vyenye uhai, maliasili mbalimbali na mfumo mzima alivyouumba Mwenyezi Mungu, ambapo kama tunavyojua una nidhamu ya hali ya juu na una mizania katika Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake. Kwa hiyo binadamu na mazingira yake yote, kila jambo inshallah kama tukavyoona katika aya mbalimbali linakwenda kwa namna Mwenyezi Mungu alivyopanga. Naam. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kutazama nini mazingira, nini Uislamu, tutazame nini lengo la kuwepo mazingira, kwa maana kwamba mwanadamu na vile vinavyomzunguka. Ukirejea katika Qur'ani sura 46 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema hatukuziumba mbingu na ardhi wala yaliyomo baina yake ila kwa haki na kwa muda maalum, na waliokufuru wanayapuuza yale wanayoonywa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kwa makusudio maalum, na pia kama tunavyojifunza katika Qur'ani ile sura nyingine aya nyingine, Mwenyezi Mungu anaposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Allah ametuumba sisi kwa lengo la kumwabudu yeye. Kwa hiyo basi sisi na mazingira yanayotuzunguka lengo kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na pia tukitazama zaidi Qur'an na mazingira, Mwenyezi Mungu anasema hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kuhitilafiana usiku na mchana na marikebo, yani meli ambazo hupita baharini kwa vifaavyo watu na mali anayoteremsha na maji anayoteremsha Mwenyezi Mungu kutoka mawinguni, na kwa hayo akaotesha ardhi, akaihuisha ardhi baada ya kufa kwake. Yani hivyo vyote Mwenyezi Mungu anaendelea tena na akaeneza humo kila aina ya wanyama, na katika mabadiliko ya pepo na mawingu yanayoamrishwa kupita baina ya mbingu na ardhi, bila shaka zimo ishara kwa watu wanaozingatia, Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia hapo pia katika sura ya pili 164. Kwa ujumla haya yote Mwenyezi Mungu aliyotutajia hapa kwamba mbingu, ardhi na vyote vilivyomo, bahari na vyote vilivyomo, hayo yote ndio mambo ambayo tunasema ni mazingira ambayo yanamzunguka huyu mwanadamu. Pia Mwenyezi Mungu anasema Allah ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi na akateremsha maji kutoka mawinguni, na kwa hayo akatoa matunda kuwa ni riziki kwenu, na akafanya ya kukutumikieni majahazi yanayopita baharini kwa amri yake, na akaifanya mito ikutumikieni. Yani kwa maana kwamba hivi vyote ambavyo Allah ameturuzuku kama tunavyojua vinatutumikia sisi kama wanadamu. Ni muujiza kuona meli, boti, mitumbwi haizami, lakini inapasua maji, tunakwenda sehemu moja mpaka sehemu nyingine kwenye bahari au kwenye mito, lakini haya yote Allah ndo ametuwekea vitu hivyo. Kwa hiyo hivi vyote ni mazingira hayo ya kwetu sisi binadamu. Na pia Allah akasema katika hiyo hiyo sura 32 Surat Ibrahim aya 32 mpaka 33 anamalizia Allah kwa kusema, na akalifanya jua na mwezi kwa manufaa yenu daima dawamu, na akaufanya usiku na mchana kuwa manufaa yenu. Sote tunajua bila mchana bila usiku hakuna maisha. Kwa hiyo haya yote Allah ametuumbia. Kwa hiyo haya yote katika lugha ya kitaalamu, haya yote ni mazingira. Kwa hiyo kwa mwanadamu na vile vinavyozunguka, hilo jambo lote linaitwa mazingira. Kwa hiyo tutazame tena pia zaidi makusudio ya Allah katika haya mazingira aliyotuwekea. Allah anasema, hakika tumewatukuza mno wanadamu na tumewapa vya kupanda bara na baharini, tumewaruzuku vitu vizuri vizuri na tumewafadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba. Nyote mnajua ukimtazama mwanadamu ukilinganisha na mbuzi, kondoo ni tofauti. Kwa hiyo Allah inshallah ametupa hivi vitu vinatuzunguka, ni sehemu ya mazingira yetu. Allah hapo anasema surati Isra aya ya 70. Na pia Allah anasema tena, na ardhi tumeitandaza humo na tumeweka milima na tumeotesha kila kitu kwa kiasi chake, na tumekujalieni humo vitu vya maisha yenu, na hao ambao nyinyi sio wenye kuwaruzuku. Ina maana Allah na viumbe vingine vyote Allah ametuwekea hivi vitu, ardhi, milima na kadhalika, kwa ajili ya manufaa yetu. Kwa hiyo basi tukiwa na mtazamo sahihi katika kuyatazama mazingira kwamba hayakuja kwa bahati nasibu kama wengine wanaokataa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, lakini hivi vitu Mwenyezi Mungu ametuumbia kwa ajili ya maslahi yetu. Lakini kama tunavyojua kwamba kesho na kesho kutwa tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, siku ya hesabu, kwamba tumetumiaje hivi vitu katika lengo zima lile la kufikia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pia sasa hapa tunyumbuishe sasa, baada ya kuangalia hayo yote kwa ujumla wake kwa mtazamo wa Qur'an, kwa lugha nyepesi pia kwamba je, mazingira kuna umuhimu gani au sisi wanadamu tunapata faida gani? Kwanza ardhi, kama Allah amesema alivyosema, ametuumbia ardhi, tunapata faida nyingi. Moja, fikiria, Allah tuepushe, likitokea tetemeko la ardhi, hakuna makazi, kila mwanadamu anahangaika na maafa anaweza kutokea. Kwa hiyo moja ya manufaa ya mazingira yetu hasa ardhi, kwamba kutokana na ardhi tunaweza kujenga makazi yetu, tunajenga barabara, tunaweza kupata vyombo vya usafiri vikapita, na mashallah tuna msikiti tunaweza tumeujenga na tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja ya manufaa ni kwamba ardhi tunaweza tukafanya ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Lakini pia kwa kupitia ardhi ndipo tunaweza tukalima mazao mbalimbali tukapata chakula. Lakini kutokana na haya mazao pia na mimea mingine, wanyama nao wanapata chakula. Kwa hiyo pia na sisi wanyama tunapata kitoweo. Lakini pia kutokana na ardhi ndio pale pia kuna mito, kuna bahari, tunapata samaki na viumbe wengine, ambapo hapo pia ni kitoweo. Lakini pia katika hii dunia kama tunavyojua, tuna anga hili, tunapata hewa nzuri lakini pia tunapata mvua, lakini pia mimea tunapata dawa na viumbe vingine pia tunapata dawa, tukiumwa tunaweza kujitibu. Kwa hiyo bila kuwepo kwa mbingu na ardhi, kwa kweli hakuna maisha ya mwanadamu. Sasa tutazame Uislamu unatuhimiza katika kuhifadhi mazingira. Kwa ujumla tumeyaona mazingira ni Allah muumbaji wake na hayakuja kwa bahati nasibu, lakini pia yana manufaa mengi sana. Sasa tutazame mahimizo ya Uislamu. Allah anasema hakuna Muislamu yoyote atakayepanda samahani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna Muislamu yoyote atakayepanda mti au kuotesha mbegu kisha ndege au mtu au mnyama mwingine akala katika hayo, isipokuwa hilo itakuwa ni sadaka yule aliyepanda. Na katika mambo ya mazingira, hasa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia matumizi ya kibinadamu, tunajua kabisa ardhi zimekuwa nzuri, lakini zinafikia mahala zinakuwa kipara. Kwa hiyo kuna ile juhudi ya kupanda miti, kupanda nyasi ili kurudisha yale mazingira halisi. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Kiislamu, kupanda miti, kupanda matunda yenye manufaa, basi inshallah kama unafanya Kwa kufuata mafundisho ya Kiislamu, hiyo kwako inakuwa ni sadaka kama Mtume sasa alivyotuambia, na hii imerekodiwa katika hadithi zilizokusanywa na Imam Bukhari. Pia Uislamu umekataza kuvuruga au kuviharibu vyanzo vya maji, pia kuharibu njia za watu na pia kuharibu maeneo yenye vivuli, kukata miti bila sababu za kimsingi. Kwa hiyo basi ni katika mafundisho ya Kiislamu kwa kweli, tukifanya hivyo maana yake ndiyo tunatunza mazingira. Lakini sote tunajua ni katika sadaka pia kuondoa vitu ambavyo ni hatari katika njia, iwe misumari, iwe miba na vyote, chupa zilizovunjika na vipande vya kwa mfano mabati na nini, vyote vile vyenye kudhuru. Tunajua kwamba kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukifanya namna hiyo kwa nia ya kufuata Uislamu, basi inshallah pia inakuwa ni sadaka kwako. Lakini pia ukifanya hivyo katika lugha ya kitaalamu kwamba wewe unachangia kutunza mazingira. Na kwa kweli ndugu zangu, tatizo kubwa sasa hivi katika masuala ya kimazingira tunaweza tukayasema katika sura mbili. Tatizo la kwanza ni matumizi makubwa kupita kiasi. Kwa mfano ukichukua misitu kwamba tunakata miti kupita kiasi bila nidhamu, lakini pia ukitazama baharini katika mito kuna uvuvi usiokuwa na nidhamu, yani tunavua kupita kiasi. Lakini tatizo lingine ni uchafuzi. Kwa mfano kwenye bahari sisi kama wanyonge, lakini kuna bahari za kina kirefu, wenye nguvu wanakuja na meli zao na sumu za viwandani wanazimwaga kule. Kwa hiyo lakini pia hata sisi wenyewe pia karibu na ile kando kando ya bahari bado unakuta watu chupa zimejaa na takataka nyingine. Lakini pia barabara hizi ambazo serikali imejenga kwa gharama kubwa, lakini bado unamkuta mtu ametoa takataka nyumbani kwake anakwenda kumwaga baharini na anakwenda kumwaga kwenye barabara au kwenye mtaa, inakuwa bughudha na kero kubwa, jambo ambalo ni kinyume katika mafundisho ya Uislamu kwamba tunahimizwa kuondoa udhia. Wewe Muislamu aina gani sasa unachukua takataka unaenda kuziweka katika makazi ya watu au katika njia ambazo watu watazipita kwa ajili ya kupata riziki zao? Na pia tukumbuke pia inshallah maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yapo katika Surati Al-Baqara aya 205. Allah anasema, na anapokwenda huko na huko katika nchi kufanya uharibifu ndani yake na kuangamiza mimea na vizazi, na Allah hapendi uharibifu. Kwa hiyo inshallah Allah anatuonya tusifanye uharibifu. Mwisho kabisa nimalizie ndugu zangu kwamba mazingira kama tulivyoona maana yake ni mwanadamu na vyote vinavyomzunguka, na hivi vyote mwanadamu mwenyewe na yale na vinavyomzunguka vimeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa maslahi mapana ya huyu mwanadamu. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuwa na ufahamu wa kutosha, lakini pia kutunza haya mazingira ili tuweze kulifikia lile lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu kikamilifu. Kama mazingira machafu, utakuwa na afya dhaifu. Na katika Uislamu tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda waumini ambao wako wenye nguvu, na huwezi kuwa na nguvu kama huna afya njema. Kwa hiyo inshallah tuendelee kutunza mazingira yetu, tusiyaharibu, tutapata thawabu, lakini pia tutaishi katika mazingira ambayo salama na amani, na wala tusione kwamba hili jambo la kizungu wala hili jambo au huu wajibu ni wa serikali, ni wetu sisi. Lakini sisi kama Waislamu kutunza mazingira ni wajibu wa kidini. Napenda nisimame hapa inshallah, tuna dakika zetu nyingi.